Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba leo Nandy ambaye ni mwanamuziki wa Bongo Flava amekuja na kitu kipya kabisa, ambapo aliweza kupiga picha akiwa anajimwagia maji akiwa yani ameshikilia bomba la maji huku linamwagikia. Sasa ni kwamba katika hiyo picha ni kwamba ni masaa matatu yaliyopita aliweza kujimwagia hayo maji na ni picha fulani hivi amazing, sijajua labda ni photoshoot au vipi, lakini sasa shida ni kwamba watu wameonekana kuchanganyikiwa na muonekano mpya wa Nandy, na inaonekana sasa kuna wale timu kuna timu fulani fulani ambao kiukweli wameonekana kama kushangazwa na kinachoendelea. Sasa ngoja ni kuonyeshe comment hapa mbili tatu. Idris Sultani amekuja sema astaghfirullah, sijajua anamaanisha nini. Unaweza kudondosha drop comment hapo chini. Amesema Nenga kajificha wapi? Haya, mwingine akasema Tanasha Donna akasema mami, anamuita mami Nandy. Haya, mwingine akasema kwamba bado najiwazia hivi nyie wote mmeshapata. Bwana. Mwingine anasema kwamba anyway, naona hapa kidogo mwingine anasema kwamba Nandy ametisha kweli kweli, kiukweli mambo yamezidi kuwa mazuri. Haya, tukiacha mbali na hivyo ni kwamba sasa tunaona watu wengi sana ambao wameingia huku wale wa nguvu za kiume wameonekana kuvamia page ya Nandy. Sasa tuachane na Nandy tuende kwa Jay Maudaku. Jay Maudaku bwana akaja na udaku fulani hivi ambao exclusive na ninakusomea hapa. Ni kwamba Jay Maudaku aliweza kuweka hii hapa post ya Nandy na kuweza kuzungumza ya kwake. Akasema say something nice kama ilivyo kawaida yake. Sasa baada ya kuweka hivyo maana yake watu wameweza ku screenshot pale kwenye kiuno cha Nandy na kuweza kutolea maswali na majibu. Mwingine hii shape katoa wapi jamani? Mwingine anauliza jamani, hii Nandy hii shape kaitolea wapi? Haya, mwingine yani hadi nimeshtuka. Kaa, huyu mwingine anasema mambo ya wapale hayo huyawezi. Anasema jimu unaweza anza na wewe. Haya, mwingine hii shape ya Nandy kaipata wapi jamani? Si tulikubaliana vigodoro tu, mambo ya kuedit ya nini tena? Kwamba walikubaliana ni vigodoro, sasa mambo ya kuedit ni ya nini tena? Mkisema mbea gani huna content kila muda, say something nice, huna neno jipya. Inaonekana huyu amemchoka. Haya, mkisema matokeo ya Uturuki hayo. Matokeo ya Uturuki manake Nandy alienda Uturuki, inasemekana kwamba alienda kuongeza shepu. Haya, kumejibu kwa haraka mno. Mwingine anasema kwamba wenzake wakijimwagia maji awavaagi zile sidiria au yake tayari jioni yamesinyaka papai ya kibandani yamekaa kwa huzuni. Huyu ni shabiki. Haya, mwingine akasema kwamba she is beautiful. Mwingine akasema kiuno hichi katoa wapi? Mmoja anasema hicho kiuno katoa wapi? Anasema alivyoenda nje ya nchi katengeneza, hana uwezo huo bado. Haya, mwingine anasema kwamba Uturuki oye, na joto hili la TZ watajuta sana. Mwingine anasema kameramani ni Billnass au nani? Huyu anauliza hapa, aliyempiga picha hapo Nandy atakuwa ni Billnass au ni nani? Mwingine anasema Kidawa kapendeza sana leo. Mwingine anasema yuko vizuri, shingo sasa, tumbo sio lake. Mwingine anasema hatutaki watu watakuja kuvunjika shingo kwa edit. Mwingine anasema tuko busy na Dr. Mpango kwanza. Mwingine anasema kwamba picha nzuri kuliko ye mwenyewe. Haya, Nandy toka aachwe amekuwa mcharo. Nenga alikuwa anamkondesha dada wa watu. Mwingine hivi bado mnaamini Nandy Mchaga? Mimi sitaki bana. Mwingine sisi tulikubaliana na shape ya Kichaga, huyu imekuwaje tena? Haya, mwingine anasema kwamba ila tumbo sio la kwake, kitambi kiliminywa kwa ndani kwenye picha moja wapo. Haya, mwingine anasema jamani, aka kadada kazuri bana. Kaa Nandy, si tulikubaliana jamani usitumie shape ya Mchina, imekuwaje tena? Kwamba asije akatumia shape ya Mchina. Sasa inaonekana kama Mchina amehusika. Mwingine akasema kwamba Jana si tuliona hii gari mzee wangu tukawa tunabishana. Aya, sijajua namaanishaje, labda pengine kuna rafiki yake anamuuliza. Aya, mwingine anasema yani shepu hiyo da imenishtua sana. Aache kujibinua, apambane na hali yake. Huyo mtoto ni mzuri NANDY. Kwa hiyo hayo ni maoni ya watu. Kwa hiyo watu wameweza kusema kwamba shepu ameenda kuongeza Uturuki na inaonekana imeweza kujibu kwa haraka sana na wengi wameshtushwa na muonekano mpya wa Nandera. Una maoni gani? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.